Kwa tumedhamiria na ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuondoa uonevu na dhuluma kwenye ardhi. Nitamwelekeza Katibu Mkuu leo hii, kuna baadhi ya watu wako ndani ya uwezo wangu. Yuko mtu anaitwa ni Enoch Katete. Enoch Katete huyu atasimama kazi leo. Yuko huyu aliyoidhinisha hii ramani, huyu aliochora mchoro, aliofanya hii survey, na huyu alioidhinisha, namwelekeza Katibu Mkuu awasimamishe kazi leo. Lakini la pili, yuko mtu anaitwa Mafuru aliyekuwa mkurugenzi hapa. Yaani mimi sijui watu wengine wanapataje usingizi usiku. Amedhulumu ardhi za watu wengi sana. Na ndio nyewe mlienda kumuona akapa mtu mjene hapa akijua wazi anadhulumu hii ardhi. Yeye mamlaka yake nidhamu iko juu yangu, yuko wizara nyingine, yuko ofisi ya Rais. Tutatoa ripoti kwa kilichofanyika. Lakini ambacho namuelekeza kamishna, nitamueleza watu wote waliopewa hati kwenye eneo hili ni eneo la dhuluma. Kwa hiyo wote waandikiwe notice. Waandikiwe notice ya kurejesha hati zao. Wanamdai nani? Watamtafuta Mafuru aliowauzia viwanja. Kwa sababu unajua there is a time mimi na act kama waziri wa ardhi na kuna wakati na act kama Jerry Silaa. Siwezi kuchukua koti la waziri wa ardhi nikalivalisha kwenye uovu wa Jerry Silaa, haiwezekani. Kwa kuna wakati hapa Mafuru alitakiwa ku act kama director wa City Council, afanye vitu kwa mujibu wa sheria, na kuna wakati ali act yeye mwenyewe akijua hapa anafanya dhuluma ya ardhi ya watu ikiwemo ardhi ya kanisa.
Ndio.
Kwa hao wenye waliokuwa ardhi hapa wanaweza kuwa na haki yao somewhere somehow, lakini waanze kwanza na Mafuru. Tusipofanya hivi tutakuwa tumetengeneza tabia ya watu wote wenye mamlaka kwenye nchi hii, wakiwemo wakurugenzi wa mamlaka za upangaji kwa maana halmashauri, mzee amewekwa mkurugenzi wa halmashauri, lakini na maafisa walioko chini ya wizara, kwamba wakati wowote unaweza ukajisikia ukaona huyu hana nguvu, nimfutie upimaji wake, nimpimie huyu ana nguvu. Hatuwezi kufanya hivyo. Na mimi kazi hii nimeshaeleza wanafanya kazi na mimi. As long as mimi ni waziri wa ardhi, as long as imempendeza Mungu na Mheshimiwa Rais mimi kuhudumu kwenye hii wizara, nitahakikisha nanyosha mstari ulionyoka zaidi ya rula.
Asante. Asante sana, asante sana.
Kwa hiyo namwakilisha hapa Katibu Mkuu amfikishie salamu zangu leo, na narudi ofisini kabla sijatoka, hawa watu wasimame. Sababu ni surveyor aliyesoma kabisa, akijua kabisa upimaji unafanyikaje, na alijaribu kuandika barua kwa mkurugenzi wa upimaji wa kufuta, sioni majibu ya kufuta hiyo ramani. Lakini akaamua akachora ramani nyingine, akasema this was cancelled, akapitisha ile nyingine, wakagawa viwanja. Ninyi mkija hapa njoo kesho, njoo kesho kutwa, huyu hayupo, huyu hayupo.
Kwa tumehangaika na hiyo kipindi chote, hatukuweza kupewa jibu lolote kwamba ramani imekamilika sasa inachorwa namna gani. Na sisi tumeendelea kuja kupatembelea kama kawaida, lakini mwishoni ndio tunakuja kugundua sasa kwamba kuna vitu vimeanza kubadilika, barabara zinaongezeka, tunaona majengo yanaanza kama unavyoona hapo. Sasa tukashtuka tukamwona mkurugenzi wa jiji aliyeondoka, ndio akatutumia afisa ambaye tulikuja naye tukatembea kama tulivyopaki magari hapa, tulitembea naye hapa. Baadaye akasema kwamba baada ya wiki mbili atatupa majibu, hayakupatikana hayo majibu. Ndipo mara ya mwisho tukaja tukamwona ndugu yetu Maduhu ambaye sasa ni afisa mipango miji, akiwa mgeni kabisa, tukaja naye hadi hapa tukatembelea. Ndiye aliyetuambia sasa, yani kwa kiungwana tu kwamba ile eneo tunapoliona sio lenu tena. Kitwe waungwana tu kwamba eneo sio lenu. Na ya ile block T 123, plot 123 zilishaondolewa, zilishafutwa. Kwa hiyo sasa liko ndani ya block F. Yeah. Kwa hiyo sasa sisi tulikuwa hatuna namna nyingine isipokuwa kuona uongozi sasa. Tumehangaika na waziri aliyepita. Baadaye umekuja wewe sasa ndio unatusikiliza hapa. Yeah.
Labda mimi niwaambie tu ukweli kwamba hapa Dodoma kuna vitu vingi sana, sina neno lingine zaidi ya vitu vya kihuni vilifanyika.
Ndio.
Kwamba muda wote ule wanawazungusha ilikuwa ni muda wao kubuy time ya kufanya vitu vyao vya kihuni kwenye maeneo ya ardhi. Na ni dhahiri kama unavyosema, na mimi nimetoa taarifa ofisini kwangu kwamba mwaka 2014 mlipewa ofa ya eneo hili mkiwa na umiliki, na kulikuwa na mchoro wa upimaji.
Kwa maana survey map approved kabisa ya eneo hili. Lakini muda wote huo wanaoambia njoo kesho chukua huyu zunguka naye, ni muda ambao walikuwa wanatumia muda kutengeneza mchoro mwingine na kupanga viwanja na kuvimilikisha.